Naitwa Lwitiko Anyumwile Mwamaso, ni dalali wa kampuni ya Pamoja Auction Mart.
Kwa nini dalali unahusika sasa kwenye kanisa?
Ni kwamba baada ya mvutano ambao ulikuwepo kati ya halmashauri ya kanisa la Lutheran na kupelekea kwenda mahakamani na mahakama kufukuzia mbali shauri hili kwamba mahakama haiwezi kuingilia mambo ya dini, ndipo ikatoa maamuzi kwamba waumini waende wakapatane ili kumweza kumaliza tofauti zao.
Mahakama iliruhusu kwamba waumini warudi wapatane wamalize tofauti zao.
Ndiyo,
Kwa nini dalali umeingia hapa?
nimeingia hapa kwa sababu kuna tetesi ambazo zipo katika kanisa hili kwamba hawa waumini wa kanisa hili tayari wamejiunga na kanisa la Afrika Mashariki na wamebadilisha. Hata ukiangalia bango la kanisa pale halisomeki kama makanisa mengine ya kanisa Lutheran.
Hebu naomba unifahamishe, sawa, wao wameamua, dalali anaingiaje hapo kwenye mgogoro?
Dalali ameingia hapo kwa sababu dalali anafanya kazi kwa niaba ya hao ambao wanavutana. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa chini ya askofu mteule Geoffrey Mwakihaba, nimepata ridhaa ya kuja kufunga ofisi hizi ili kiongozi aliyeteuliwa aweze kukabidhiwa ofisi yake.
Kwa maana kwamba wao wamekupa dhamana ya kufunga.
Ndiyo,
Dhamana hiyo waliokupa wamekupa kisheria ama walikupa tu katika upande wa matamko?
wamenipa kisheria kwa sababu kanisa linaongozwa na katiba na kiongozi wa kanisa hili ndiye anaye mandate hiyo, aliyeandika barua kupitia kwa katibu wa jimbo ili mimi niweze kufanya kazi hiyo.
Unafikiri ni kwa nini sasa wameamua wao wakutumie wewe na si mamlaka za kiserikali?
Maana kanisa kama kanisa, serikali haiwezi kujihusisha na mambo ya dini na mahakama haiwezi kujihusisha na mambo ya dini. Kwa ni lazima wamtafute dalali ambaye anatambulika kisheria kuifanya kazi hiyo kwa niaba yao.
Umeniambia vizuri kwamba serikali haihusiki na masuala ya dini.
Ndiyo.
Nilikusikia hapo awali ukisema kwamba tayari mmeshawasiliana na polisi kwa ajili ya kuja kushughulikia hili. Kwa nini sasa unaona umuhimu kama dalali kushirikisha polisi na si ninyi kanisa kama kanisa liendelee?
Polisi kazi yao ni kusimamia amani. Kwa wanakuja hapa kwa ajili ya kusimamia amani. Kama kutakuwa kumekosekana amani, maanake polisi lazima waingie. Lakini kwa ujumla polisi hawezi kuingilia katika swala hili.
Umenieleza kwamba limebadilishwa kutoka KKKT kuwa Afrika Mashariki. Nikisoma bango lile sioni Afrika Mashariki. Kwani muundo wa kanisa na taratibu ya mabango inatakiwa iweje?
Hili siwezi kulizungumzia sana kwa sababu si msemaji wa kanisa hilo. Mimi nimekuja kutekeleza kazi ya kufunga ofisi kama nilivyofunga.
Una ushauri gani kwa pande hizi zote mbili?
Ni kwamba warudi wakae chini, wamalize tofauti zao ili waendelee kumtafuta Mungu.
Wewe ni muumini wa hili kanisa?
Mimi sio muumini wa kanisa hili.
Naitwa Emmanuel Elias Mwaisanga kutokea usharika wa Sinai Mbeya.
Sinai Mbeya.
Ndio.
Kwa nini uko hapa usharika wa Konde?
Ni usharika wa Konde nilikotoka pia hapa pia napo ni Konde, lakini kilichonileta ni mshtuko wa kuona kwamba usharika wa washarika wenzetu wamebadilisha kanisa. Kujiita wao ni Walutheri, lakini swala la KKKT hawataki kuungana nasi pia. Kwa tumekuja hapa kwa ajili ya kwamba hatuhitaji kutengana na ndugu zetu, tunahitaji kuwa kitu hiki kimoja. Kwa tuko hapa pia kwa ajili ya kuelimishana yale aliyoambiwa na yale ambayo anapenda ushauri sisi tubaki kuwa KKKT, lakini wao KKKT wameitoa, wanajiita TLC kama sikosei, Kanisa la Kilutheri Church. Wenyewe wametoa. Na tazama lile bango sio kama awali lilivyokuwa, liko tofauti sasa. Sasa hicho kinatuumiza, na kingine kikubwa sana ni kwamba hakuna mtu mwenye usharika. Hakuna mtu atakayesema mimi nimejenga usharika ni wa kwangu. Hakuna. Wote tunafanya michango, wote tunajenga, tunatawanyika, tunaenda mikoa mingine, tunaenda makanisa mengine, tunaabudu. Lakini swala la wao kujimilikisha kwamba sisi ni watu wa TLC, hiyo hapana.
Ndio maana tuko hapa kwamba hiyo haitakiwi na si hekima mbele za Bwana.
Ujio wenu si mara ya kwanza katika eneo hili.
Ndio.
Kabla lijabadilishwa jina na hatimaye limebadilishwa jina, bado mmerudi.
Ya, ndio.
Unafikiri kwa nini? Kuna utofauti gani kati ya ujio wa mara ya kwanza na ujio wa sasa?
Sisi tunakuja tunaposikia kwamba tuna shida katika makanisa yetu haya. Ndio nimekwambia ni msharika wa Sinai, lakini pia hata hapa anasema ni msharika sababu ni moja kusali hakuna kunizuia, si ndio? Na sali tunakuja kuona ni kitu gani kinaendelea. Mwanzo tulikuja, lakini namshukuru Mungu akajitukuza, akapatikana askofu aliyomchagua, amesimikwa wiki iliyopita tarehe 5, amepewa majukumu, na leo tumekuja pia baada ya kupewa taarifa kwamba kuna swala linaendelea la kuhusu kugawa kanisa kama wenzetu walivyotangaza kwenye vyombo vya habari jana. Limetustua sana. Kwa nini wagawe kanisa? Na kama wao wanajua wana waumini wao na hili kanisa la KKKT lina changamoto, basi waache kanisa. Hakuna aliyejenga kanisa, wakaandae maeneo mengine kule wakajenge, wakijenga wakajiite kule, atakayewapinga nani? Lakini sio nyumbani. Mfano tu mchache, mwandishi wa habari, kwamba wewe umepanga kwenye nyumba yangu mimi, si ndio? Umekaa miaka 7, si ndio? Nahitaji mimi nyumba yangu kuweka familia yangu, labda nimeshaona familia kubwa, si ndio? Alafu wewe unagoma unasema mimi nina hisa kubwa sana hapa, siwezi kuhama. Kwa hiyo sisi hatupingani nao, hatukinzani nao, wafanye kinachowezekana, lakini sio ndani ya usharika ambao walishafanya wazee ambao wengine walishafariki, wengine vikongwe hawawezi kutembea, ila wasifanye katika usharika huu. Hapana.
Kwa nini leo hii mmeamua kuja na mabaunsa?
Wale sio mabouncer, ni kampuni Action Mark, ni ulinzi. Kwa sababu sasa hivi katika taswira inaonekana vile pana ugomvi, si ndio? Inakuwa kama vile pana ugomvi, si ndio? Ikiwa kama vile pana ugomvi, kwa ulinzi ni lazima. Na maana kama umeangalia hapa tangu amekuja hao mabodyguard, hakuna kilichozulika, hakuna aliyepigwa, ni kulinda amani tu kwamba yule anayefunga ile ofisi. Mbona umeshangaa hapa kanisa lijafungwa, si ndio? Sababu tunajua kuna huduma za kikanisa zitaendelea kila mara. Kanisa hazijafungwa. Zilizofungwa hapa ni ofisi za diocese ambazo kila usharika, iwe Tukuyu, iwe Dar es Salaam, iwe wapi, walichangia kujenga hiyo ofisi ya jimbo, sio usharika.
Neno moja la sekunde 30, nafikiri unahitaji kuambia nini viongozi wa pande zote mbili?
Mimi nataka kusema tu viongozi, hii iliyopita sekeseke hii, Mungu alikuwa anasafisha kanisa. Sio kwa wakuu wa majimbo wala maaskofu. Sehemu nyingi hata wachungaji ambao tulikuwa tuwafahamu tabia, sasa tumewafahamu kupitia hii sekeseke. Watumishi walioshika madaraka wakawe safi, wasio watu wa madaraka. Hilo ndo kubwa sana. Kanisa lisiwe na watu ambao ni wa roho wa madaraka.
Ano A. Mwakasege, mchungaji, alafu ndio mkuu wa jimbo hili la Mbeya Mashariki. Kilichofanya watu wakusanyike hapa siku ya leo, wameshitushwa na jambo ambalo tumeliona hata kwenye mitandao jana likitangazwa hapa Rwanda na aliyekuwa mkuu wa jimbo hili la Mbeya Mashariki ndugu Mwambola, kwa sababu sio mchungaji, alishavuliwa uchungaji, sio mchungaji katika dayosisi ya Konde tena. Ametangaza kwamba wao sasa wametangaza rasmi, alikuwepo na Mwaikali hapa, kwamba wao sasa wamehamia kwenye kanisa moja la Kilutheri la Afrika Mashariki. Sisi kanisa letu linaitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Kwa ndio kanisa letu. Kwa hicho kimewashitua watu Wakristo hawa kushangaa kwamba kuna nini. Kwa leo ndio nimewahi hapa ofisini pamoja na kufunga hizi ofisi ambazo ziko zina operate hapa, kwa sababu ofisi tunayo moja sasa iko Tukuyu, ndiko makao makuu yetu ya kanisa letu. Kwa kuanzia sasa hapa patakuwa na ofisi ya KKKT Dayosisi ya Konde, isipokuwa mpaka ya jimbo tumefunga kwanza, mpaka hapo baadaye ndipo tutafungua. Mwafaka ulishapatikana tayari, mahakama ilitupa ushindi, au tuseme mahakama ilishasema kwamba mambo ya kanisa ya makanisa haya haingilii, kwa sababu ni kulingana na katiba yetu ya KKKT. KKKT kwenye katiba yetu ya KKKT inazungumza kwamba katika katiba zote za KKKT yenyewe KKKT katiba, ndio katiba kuu, ndio katiba mama ambayo katika yote ndio inayosimama. Kwa katika mambo yote yapita huko dayosisi ile yakipita kuku katika dayosisi zetu, lakini ya KKKT ndio inasimama. Kwa hiyo hata jambo lile ambalo pengine Mwaikali alikuwa analalamika kwamba sijui amenionea nini na nini, ilikuwa yeye sasa chukue hatua kwenda KKKT ili ndio amalize. Baada ya kwenda KKKT sasa au kuchukua ngazi zaidi ya kanisa, akaamua kukimbilia wapi? Mahakamani, ambapo haikuwa haki kwa kweli, kwa sababu kama umeonewa jambo lako, umeonewa na uongozi au mfumo fulani pale, lazima uchukue hatua ili kusudi hizo hatua unazochukua za kanisa zitakusaidia, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi mkuu wa kanisa, ndiye alikuwa namba moja katika dayosisi ya Konde.
Kwa hiyo hizo ofisi umefunga wewe?
Eh, Nimefunga mimi.
Kwa sababu hasa ya kufunga ni nini?
Sababu ya kufunga kwamba zisioperate tena sasa, kwa sababu sasa hii hali mpaka ije itulie.
Kwa nini umefunga kwa kutumia dalali na si taratibu nyingine?
Taratibu nyingine tuwahi kutumia lakini zilishindikana.
Unahisi katika mfumo wa udalali, katiba yenu inasemaje katika kuwatumia watu binafsi katika kuingilia swala la ulinzi wa kanisa?
Hayo tumetumia taratibu nyingine zote kuuliza kwamba tutafanyeje. Ndio maana tukashauriwa hivyo kwamba tunaweza kutumia dalali.
Kuna taarifa kwamba kuondoka kwa hawa sasa mnataka kubadilisha swala la utawala wa kiulinzi katika eneo hili.
Ndio.
Kwa nini mnataka kutumia hiyo? Mkataba wa awali na ile kampuni ya ulinzi mnauweka wapi?
Kwa sababu sasa tayari tumesha ingia hapa, lazima kila kitu mfumo wake ubadilishe. Huwezi ukaacha mfumo vile vile.
Mimi naitwa Johannes Bitegeko. Ni operation wa polisi, operation officer polisi Mbeya mjini hapa. Kama mnavyoelewa, kumekuwa na mgogoro wa kanisa hili kwa muda mrefu, lakini mgogoro bado unashughulikiwa. Sina mambo mengi. Sisi kazi yetu ni kulinda usalama, na nyie mmekusanyika hapa bila sababu ya msingi. Tunawaomba muondoke, muende na shughuli nyingine za uzalishaji mali na mambo mengine ya msingi, sawa? Kwa sababu mgogoro huu hautatuliwi chumbani. Maamuzi yatakapotolewa, kila mtu atafanya nini? Atajua na huduma zitaendelea. Kwa hiyo tunaomba muondoke.